Humu ndani leo habari kubwa ni kuhusiana na zile comedy za kwenye mtandao. Utapata kuzisikia na kuziona katika Sokoni, ambapo tutakuwa na NYOTA ya JAA, nyota isiyong'aa lakini I don't know, just stay where you are. Again, na ni ile tamu ambayo tunakutana mimi na wewe sokoni. Bwana, leo ndani ya Sokoni nao watu wa vichekesho. Tushamzoea Dulvani, kina Kiwewe, lakini leo kwenye vituko bwana nao watu wengine.
Leo nimewaletea kazi nne kwa mpigo.
Nne.
Yeah, nne kwa mpigo.
Ah, ndugu yangu.
Amini.
Sawa, ehe.
Zipo kazi nne. Kazi ya kwanza inaitwa simu, sitaki kufungua, na ile utapofungua ndo utaiona simu imefanya nini.
Mm. Okay.
Kazi ya pili inaitwa supu, sitaki kujua supu na ya hii ni supu aina gani, utapoangalia mwenyewe ndo utaona.
Mhm.
Kazi ya pili ya ustazi.
Okay. Ya tatu hiyo sasa. Okay.
He. Kazi ya nne inaitwa mjomba kamona.
Mm.
Sasa huyo mjomba utamjua mjomba gani, supu utajua supu gani, simu utajua simu gani, ustazi utajua ustazi gani.
Sawa, hizi kazi zote nne ni vichekesho au ndani kunakuwa na ule userious kama ulivyosema?
Ya, kuna mbili za vichekesho na mbili za serious.
Kwa hiyo inakuwa kama short film fulani.
Ya short film inaenda kwenye dakika 1 au dakika 2.
Okay, sawa. Idea hii ya kutengeneza vitu kama hivyo ulitoa wapi?
Hii idea nimeitoa kichwani mwangu mimi baada ya kukaa sana, yani kuona kwa nini sibadilike.
Nani alikuvutia wewe kufanya kitu hiko?
Hapana, yani wenzangu tunavyoona ndio walionivutia, yani sio kwamba eti fulani, a a. Yani mimi mwenyewe nilijua.
Lakini unajua duniani kila mtu ana role model wake.
Yeah.
Wewe role model wako nani kwenye hiko unachokifanya, si ndio? Eh.
Mimi naona wote tu, siwezi kumchagua mmoja.
Kwa kila mtu unavutiwa naye.
Yeah, kila mtu yani anafanya kazi mzuri hata nimpende yani.
Mm.
Kwamba wasema kwamba wasanii ni umoja. Kwa hiyo siwezi kumponda fulani eti kwa sababu nampenda fulani, hapana.
Kazi yako ya kwanza kabisa kuifanya unaikumbuka?
Kazi yangu ya kwanza kuifanya sema kwamba yani ndo chanzo cha mimi kuingia.
Naam.
Nakumbuka kipindi kile Roma alipotekwa.
Ah, okay.
Ile ndo kanipa, yani ndo kanifumbua macho, kwani nisifanye kitu fulani.
Sawa.
Kwa hiyo ndo nikaitengeneza kazi ya kwanza.
Mm.
Inaitwa Roma.
Inaitwa hivyo hivyo Roma.
Eh, unaenda hivyo Roma.
Sawa, huyo ni NYOTA ya JAA bwana. Mimi nashindwa kuelewa kwa nini yeye awe NYOTA ya JAA. Labda nyota inawezekana bana ng'aa mwenzetu, hatuwezi jua. Naye mrembo hapa, mambo vipi?
Poa, asante.
Karibu bwana. Wewe na NYOTA ya JAA ni kundi moja?
Yeah, sisi ni kundi moja.
Aha, na wewe pia unafanya hizi comedy.
Ndio nafanya, lakini mwanzoni nilikuwa nafanya serious movie. Lakini kwa sasa ndo nipo kwenye comedy vibonzo.
Kwa nini ulihama? Ukahama huku kwenye series ukahamia kwenye comedy?
Unajua movie mpaka ucheze afu mpaka ije itoke inachukua muda mrefu sana. Tofauti na vibonzo. Vibonzo
Lakini kuchukua muda mrefu sio swala zito sana kuliko kile cha haraka alafu inakuwa kifupi.
mimi naona ni afadhali huko.
Eh, safi sana.
Mm.
Nini kipya ambacho umekiona kwenye vibonzo tofauti na kwenye movie?
Kipya cha kwanza ni hicho kwamba kinatoka haraka.
Okay.
Yeah. Cha pili yani hamtumii muda mwingi tofauti na movie. Unajua movie mnaweza mkaondoka mkaenda location zeni mwezi mzima mpo huko. Tofauti na vibonzo.
Vibonzo mnashuti tu siku 2 mmemaliza.
Yeah.
Ah. Sawa, au unamtetea NYOTA ya JAA kwa sababu anakusikia hapa?
Hapana.
Eh.
Hapana, siwezi nikamtetea.
Au ni bosi wako?
Naweza nikasema hivyo.
Sawa, katika hizi kazi nne ambazo Nyota ametuambia, wewe umeshiriki mle ndani?
Ndio, zote nimeshiriki.
Katika kazi zote nne?
Ndio, zote nimeshiriki.
Okay, hiyo inakuwa nzuri sana. Inawezekana labda hii ni ile kuwapa kipaumbele watoto wa kike katika tasnia yetu ya filamu. Ila mimi kikubwa nachotaka kufahamu leo ni kuhusiana na hizi kazi ambazo leo ndo ziko sokoni bwana, na ndio maana tuko katika ile segment yetu ya sokoni. Nyota, nataka uniambie ni kitu gani kipi umekifanya kwenye hizi kazi tofauti na kile ambacho ulikifanya kwenye kazi za nyuma.
Kipya kwamba sasa hivi zina ubora zaidi kushinda hata vile vya mara kwanza. Sababu je, unapoanza unaendelea na ngazi.
Mm.
Ya, kadi unavyopokea maoni ya watu na nini, na unabidi kujirekebisha kwamba kumbe wadau wanataka vipi na mimi nifanye vipi. Kwa
Ukisema ubora unazungumzia ubora upi? Yaani unazungumzia ubora wa kamera, unazungumzia ubora wa cast, unazungumzia ubora wa material au equipment zile, unazungumzia ubora gani?
ya kwanzia yani zote lazima upekue vitu vyote.
Eh.
Ili mradi hata ikikuletea wewe yani ulizike kwamba hiki nilichokinunua Kwamba amenunua kiroho safi au umekipenda. Umesoma?
Mhm.
Ya, sio kwamba ile yetu umekula mpunga wako mara pala chenga hapa hapa ni nini, hamna. Kwa hiyo ukaamua kuweka vitu sawa, weka vitu yani uangalie kwanza mwanzo mpaka mwisho, vyote vikae sawa.
Na hizi ni kazi ambazo bado zinaendelea kupatikana kwenye mtandao.
Ya, zipo kwenye mtandao.
Una mpango gani wa kutengeneza CD? Yaani zio zinapatikana katika mfumo wa CD.
Ah, huo mpango upo lakini sio kwa sasa hivi kwanza.
Mm.
Ya.
Kwa hiyo bado unajiegemeza katika mtandao.
Kwenye mitandao, maana kusema kweli kwanza naweza nikasema kwamba nashukuru kwanza mitandao, maana mitandao ndio ilonipa jina, mitandao kwa mimi nijulikane. Leo hata nikitembea sehemu kuna ile mtu anashangilia kama nyota yule, nyota yule. Umeona napo haya yani
Kwa hiyo inawezekana kazi ya kwenye mtandao imempa umaarufu Nyota na kuweza kumpa jina kuanzia mtaani kwao mpaka katika jamii nzima.
ya.
Sasa mpenzi mtazamaji, nataka nikupeleke uende ukaone kazi fupi kidogo ambayo Nyota ametuletea humu ndani, then tukirudi tutaendelea kupiga story na bidada hapa. Sawa, mimi sina la kusema hapo, najua utakuwa umeona nini ambacho Nyota ameweza kukionyesha, achana na kile ambacho aliweza kukiongea. Mimi na swali kwa bidada hapa. Wewe umefanya zile kazi zote nne. Kipi ambacho umekiona kwako ni kigumu kukifanya wakati unakamilisha majukumu yako pale?
Kitu nilichokiona kigumu kwangu, kuna kibonzo kimoja nilicheza, lakini ikabidi niongee lafudhi ya Kiruga.
Mm. Mm.
Yaani hapo ndo ikawa ngumu kwangu.
Kwamba wewe kilugha hujui?
Sielewi Kiruga chochote kwa kweli. Maana hata lugha yangu yenyewe siifahamu.
What? Eh?
Ndio.
Yaani lugha yako binafsi huijui?
Siifahamu kwa kweli.
Aisee, kumbe haya ni maajabu, eh?
Kwa hiyo ndo ikaa, yani hicho ndo ikaa kigumu kwangu. Lakini namshukuru Mwenyezi Mungu aliweza kunisaidia.
Mm. Ukamaliza.
Yeah.
Okay. Mbali na hapo ni changamoto gani nyingine ambayo ulikutana nayo wakati umehama kule kwenye serious, umerudi huku kwenye comedy, ikakufanya uone hivi nilitoka kule kwa nini?
Kuhusu changamoto, maana mimi naona huku kama huku hamna changamoto tofauti na kule kwenye movie.
Ah, ndugu yangu, hakuna sehemu ambapo hamna changamoto bwana.
Labda kama zipo bado sijakutana nazo.
Kwa hiyo ina maana wewe kwako maisha kitonga. Au unamaanisha nini?
Hamna, sijamaanisha kwamba ni kitonga.
Mm.
Ila kiukweli ni hivyo. Kule kwenye movie nilikuwa na changamoto nyingi sana tofauti na huku kwa kweli.
Sawa, mimi sijui na sina uhakika kwamba kuna kitu hapa duniani ambacho hakina changamoto. Au inawezekana kwa sababu yuko na bosi wake hapa anashindwa kufunguka kutuambia, inawezekana bajeti ndogo ama ulipwaji kule umekuwa ni changamoto, ila sielewi. Kikubwa ambacho naweza nikakisema ni kwamba ni nafasi yao sasa kuonyesha kile wanachokifanya kwa jamii ambayo inakubali kazi za comedy kwa sasa. Kwako Nyota, labda kwa mfano mtu akitaka kupata kazi yako kwenye hiyo mitandao ya kijamii ambayo unaizungumzia, anakupataje kule?
Yani ukiingia YouTube, Instagram, yani kwenye mitandao ya kijamii kwa kifupi tuseme kwamba nitafute kwa jina la Nyota ya Jaa.
Nyota ya Jaa.
Ya, nitafute kwa jina hilo tu, Nyota ya Jaa.
Kuanzia YouTube, Instagram, Facebook, huku kote.
Mitandao yote. Kwenye mabugo si wapi, yani kwamba kwa kifupi tumeongea kwamba kwenye mtandao wote ambao ulikuwa nao kwenye simu yako au kwenye kompyuta yako, search kwa Nyota ya Jaa.
Kwa mawasiliano?
Kwa mawasiliano hata kwenye WhatsApp unaweza kanipata pia kwa 07 12 72 30 98.
Mhm.
Ya, yani kwamba le kwanza naomba support iwe kubwa zaidi. Pia hata yani tupate na msaada, yani hata promo izidi kuongezeka yani.
Sawa, mi naamini sapoti ama kupewa mkono kwa watu kunategemeana na kazi gani ambayo wameifanya. Kwa maoni yangu, wewe mtazamaji ambaye umeona kazi ambayo wameifanya ni nzuri na unaweza ukawapa hatua fulani ya kupiga, basi unaweza ukawasiliana nao kwenye mitandao yao ya kijamii kama Nyota alivyosema. Nyota ya Jaa unampata Instagram, unampata YouTube, unampata kote. Alafu embu nenda kaone kile walichokifanya.
Hadi WhatsApp.
Till next time katika Sokoni leo nilikuwa na Nyota ya Jaa. Bye bye.